Mambo vipi mfuatiliaji wa Top Level TZ, ni wakati mwingine tena tunakutana.
Oh yeah.
Mimi nijue kwa jina moja tu, Ngovi TZ.
Na mimi najulikana jina moja tu la Ndoleli TZ.
Mchongo mjini ni King Kiba, Ali Kiba kwa mara nyingine tena, new video salute kama saluti, moja kati ya ngoma kali ambazo zimetoka mwishoni mwa mwezi, ambayo ni moja kati ya ngoma kubwa sana.
Yeah. Ndio. Ndio.
Nimepitia kwenye YouTube na peji mbalimbali za Instagram na platform tofauti tofauti. E bwana, kitu kimechafuka, kumechafuka,
Eh bana, ni mwendo wa saluti. Eh bana, huko Instagram ni noma. Huko YouTube ni noma.
kumechafuka. Wanakwambia King karudi mwenye mziki wake.
King karudi. Na kama umemsikia kasema kwamba karudi back to back.
Back to back.
Ukiangalia huu mwezi katoa ngoma mbili na ni ngoma ambazo zimetembea.
Kweli kweli,
Alafu katangaza nini?
balaa jingine, ataachia balaa jingine.
Album. E bana, Alikiba ameonekana kuwa yuko fire sana sasa hivi. Ameonekana yani kama karudi back to back. So kama zamani tulikuwa Alikiba akitoa ngoma tunasubiri mpaka hadi mwaka. Eh? Mwaka tunamsubiri tu King Kiba, lakini sasa hivi tunaona karudi kabisa back to back.
Ngoma moja moja ama Tena amerudi kweli kweli, kwa sababu hata ukiangalia ngoma ambazo zimetoka mwaka huu ambazo hizi ambazo tunaziangalia sasa hivi na kuzungumzia ni ngoma kali na ni ngoma kubwa sana ambazo mpaka unashangaa hivi vitu Alikiba kwa anaviwekea wapi?
Yeah. Yeah, ndio. Ndio. Wapi? Eh?
Unajua, moja kati ya kitu ambacho mashabiki wa Alikiba walikuwa wanaboreka sana ni Alikiba kuwa ni msanii ambaye anasifika sana kutengeneza ngoma kali, ni msanii ambaye anasifika sana kutengeneza audio kali, lakini mashabiki walikuwa wanakuja kusema kwamba Alikiba anafeli sana kwenye video.
Eh. Ndio. Yeah. Ndio. Kwenye video.
Lakini tumekuja kuona hali imebadilika kwenye Salute, lakini pia imebadilika katika nyimbo ambayo aliimba na wasanii wake wa King Music.
Yeah, ndio. Ndio. Yeah.
Tumekuja kuona kwamba audio kali, video kali.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba mwanamuziki Alikiba, King wa Bongo Flava, atakuwa amebadilika kwa kiasi gani ama amelitazama soko kwa kiasi gani.
Ndio. Ndio.
Ni sasa hivi tunaona labda Alikiba atakuwa na mipango mikubwa zaidi, na ndio maana pia tunaona video kali.
Ndio. Yeah.
Eh bwana, video ndio.
Unajua kupitia hiki hata tukisema platform za Alikiba zimeanza kwenda sana.
Yeah.
Ukiangalia sasa hivi Alikiba katika ukurasa wake wa YouTube subscribers wameongezeka sana. Ukiangalia Instagram followers wameongezeka sana. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine kupitia hiki kitu ambacho amekifanya Alikiba kuachia ngoma back to back, umetokea wale fans wale ambao walimkimbia Alikiba. Umeona? Maana kuna watu walikuwa wanasema oh, kuna baadhi ya fans wa Alikiba sasa hivi wanamshabikia nani?
Harmonize.
Harmonize. Lakini sasa hivi tunaona kama sasa wote kama wamerudi sasa kwa nguvu kubwa sana.
Wamerudi. Tena wamerudi kwa nguvu kubwa kweli kweli.
Tunaona zile platform zote za Alikiba zinakuwa zipo fire sana sasa hivi. Tunaona Instagram inakuwa kubwa, tumeona YouTube napo inakuwa na subscribers wengi sana. Tukirudi kwenye hii ngoma, kama ulivyosema ni ngoma ambayo ipo poa sana. Tumeona location, tumeona director katisha sana. Kitu ambacho Watanzania tulikuwa bado hatujaelewa Alikiba anakuja na nini.
Yeah. Yeah.
Na tumeona baadhi ya ngoma za Alikiba ambazo ameziachia na alitangaza kuwa na album kali sana. Tumeona zile hizi ngoma mbili ambazo ameziachia, tumeona vision ya Alikiba hasa iko vipi. Unaona kabisa Alikiba amekuja fire sana, amekuja na ubunifu mkubwa sana.
Yeah.
Pamoja na hayo yote kitu ambacho watu wengi sana wanajiuliza kwa Alikiba, Alikiba unajua sio mtu wa maneno mengi. Maana yeye hata ukiona waandishi wa habari wakimhoji anakuambia mimi napenda sana nini? Naangalia kazi na ambazo anazifanya ndo zinaongea zenyewe. Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye anapenda sana kutumia, yani kufanya kwamba mziki wake ndo unaishi kwa watu. Umeona, na ukiangalia hii formation ya audio yake ilivyo, unaona kabisa vitu ambavyo aliviweka mle ni vya kinyamwezi sana.
Yeah.
Yeah.
Kwanza umeona lile video la Salute, video moja la kutisha la kinyama.
Nimeona la kutisha.
Unajua nimepitia kwenye peji za watu mbalimbali, Mange Kimambi akwambia kwamba toka nizaliwe hii ndio video bora Afrika.
Ndio. Ndio. Kwani huyo tu?
Hamna msanii yoyote ambaye kuifanya Afrika.
Kwani huyo tu? Kwani huyo tu? Wengi.
Wengi sana.
Nimeona mastaa kibao sana wamerudi na kusema kwamba
Bwana, umeona mle ndani?
Yeah.
Kwanza nguo za kijeshi, wasanii walioimba Rude Boy na King, lakini hata madensa full combat.
Yeah.
Alafu mitutu.
Unajua kuna kitu ambacho najiuliza mpaka sasa hivi. Alikiba aliwaza nini kutumia hii idea? Na ni idea ambayo ni nzuri sana. Kwamba yani Yani kama unajua ni zaidi ya movie, eh? Ni zaidi ya movie. Tumeona kuna mashabiki wengi sana wanasema this song is more than movie. Kwa hiyo yani ni nyimbo fulani ambayo imetulia, ambayo ni kama movie lakini ni zaidi ya movie.
Yeah.
Kwa hiyo ile idea ya kuweka mavazi ya kijeshi Alikiba alitisha sana.
Yeah.
Ni idea ambayo ya kufikirika sana. Kwa hali ya kawaida kawaida ni vigumu sana kwa msanii kumuona anafikiria vitu kama hivi hapo. Umeona? Alikiba ni mtu ambaye anatumia IQ kubwa sana kwenye mziki. Ukisema katika wasanii ambao wako na idea kubwa kwenye mziki, Alikiba ni namba moja.
Hatari
Umeona? Alikiba ameweza ku maintain long time sana Kwenye game, yeah.
kwenye game. Pasipo yani ana maintain pasipo kiki, pasipo skendo za ajabu ajabu kama tunaziona kwa wasanii wengine.
Yupo
Kwa ni msanii ambaye tuseme anajitambua na anajua kwamba mimi ni mwanamuziki au mambo mengine yatakuja yenyewe.
Ndio, yeah.
Yeah.
Kwa sababu ukiangalia Alikiba kama ni mtu wa kupotea angekuwa kashapotea toka long time sana.
King. Kitambo sana.
Kwa sababu Alikiba watu yani mimi naweza kuzungumzia kwamba mziki wa Alikiba ndio maana watu wengi huwa wanasema unaishi. Akitoa ngoma leo, hata akikaa bila kutoa ngoma hata mwaka, bado ile ngoma aliyotoa leo watu watasili bado wanafanya nini? Wanaitafuta na kuisikiliza. Kwa hiyo mziki wa Alikiba ni mziki ambao huwa unaishi. Na ndio maana hicho kitu kimemfanya Alikiba mpaka sasa hivi bado yupo kwenye form. Tumeona wasanii wengi sana ambao walianza long time sasa hivi hatusikii tena ngoma zao. Yaani hata ile ladha tu kutana nimsikie labda msanii fulani wa mwaka huu hapa alihit sana mwaka huu, inakuwa ni ngumu sana kumpata.
Yeah. Ngumu sana.
Lakini kwa Alikiba sasa hivi ni msanii ambaye ameweza kumaintain ile game.
Yaani ni kwamba ni kama mwanamuziki ambaye yani kama mpya, ni kila kitoa unaona kama jamaa kama ndo anaanza tena yani haishi utamu.
Yani yeah. Yani unajua katika kizazi, yani vile vizazi vina, yani tuseme generation, Alikiba anakuwa anaendana nayo. Umeona ile generation ya mwaka 2015, generation ya mwaka 2010, generation ya mwaka 2018, Alikiba anakuwa bado yupo kwenye fire. Kwa hiyo Alikiba ni mtu ambaye mimi nikasema kati ya wasanii ambao wana IQ kubwa kwenye mziki, Alikiba naweza nikamweka namba 1.
Bwana, ndio hiyo bonge la movie, yani ni moja kati ya video kubwa, lakini pia ni video moja ambayo inazungumziwa sana kutokana na uzuri wake mule ndani, lakini pia hata location, lakini hata jinsi ambavyo waliapia mule ndani Alikiba na Rude Boy.
Ndio. Yeah.
Bwana, tumzungumzie kidogo Rude Boy. Rude Boy ameitendea haki sana nyimbo ya Kiba.
Sana. Rude Boy unajua ni mnyama yule. Ni mnyama wa melody. Ukiangalia Alikiba naye ni mnyama wa melody. Kwa hiyo yani kama amekutana mafahali hivi, mafundi, mafundi mawili wamekutana.
Mafundi, yani mafundi wawili wamekutana.
Wewe unadhani kuna nini hapo?
Lakini pia nahisi kama Rude Boy kuimba na Alikiba mule ndani, yani anaonekana ni mtu fulani ambaye ameenjoy sana nyimbo, yani ameenjoy yani.
Ndio. Yeah, sana. Na ukiangalia katika page za Rude Boy ana promote sana hii ngoma.
Yeah.
Umeona? Ana promote sana. Utakuta kaandika album yake na yani ameenjoy hata album yake akiwa anaandaa, lakini kwenye hii kazi ameenjoy. Unakuta muda mwingi sana anaipromote. Nimejaribu kupitia page nyingi za Rude Boy, ana promote sana hii ngoma.
Yeah.
Yani anaonekana kama kuenjoy sana.
Yani ameiona ngoma kali, ngoma kubwa, alafu msanii ameimba ametulia bila papala papala.
Ngoma kali afu ameenjoy. Yeah. Ndio.
Yani ametulia, mtu fulani ambaye ameimba ametulia yani.
Unajua kitu chengine mimi naweza nikampongeza sana Alikiba.
Yeah.
Alikiba unajua mtu ambaye kama unafuatilia wasanii wote ambao huwa wanamshirikisha Alikiba au Alikiba ambao anawashirikisha, huwa wanaenjoy sana kufanya kazi na Alikiba. Huwa wanasema kwamba Alikiba ni mtu ambaye hata kama unakosea hato kusema ujisikie vibaya. Atatumia njia ambayo ataongea na wewe ili ufanye nini? Ili uone hapa nimekosea, ili uweze kufanya nini? Kubadilika. Kwa sababu mtu ambaye yani ni mtu ambaye yuko charming tuseme kwamba. Kwa hiyo ni mtu ambaye yuko vizuri sana. Ndio maana tumeona hata Rude Boy kaenjoy sana kufanya kazi na Alikiba.
Yeah. Bwana, kwa moto huu ambao unauona wasanii wakubwa wanaachia kazi, ma audio, ma video, lakini wengine wanatangaza tarehe nyingine za kuachia kazi zao.
Ndio. Yeah.
Tunaiangalia vipi sasa hii game ya muziki wa Bongo Flava? Kwa sababu ninazungumza hivyo kwa sababu kuna msanii ambaye alitahadharishwa siku tatu nyuma zilizopita na Mange Kimambi, moja kati ya mdau ambaye anasupport sana industry.
Ndio. Yeah.
Alimtahadharisha kwamba bwana Kiba akitoa nyimbo usitoe, tulia kwanza, kwa sababu mashabiki wako ni mashabiki wa Kiba.
Mi tuzungumzie kidogo, hii inaweza ikashabiana kidogo, labda kama HARMONIZE akitoa Kiba atulie, ama Diamond akitoa HARMONIZE atulie, ama wote watoe kwa mkupuo kama ambavyo tunaona sasa hivi.
Ndio.
Kitu gani ambacho unaiona kitakuwa vizuri hapa?
Chengine mimi ambacho naweza kusema kwamba hapo tukiangalia ile trending ya mziki, mziki wa Bongo Flava, mziki wa Bongo Flava au niseme wanasanaa wengi wa Bongo Flava huwa kama wanategemeana. Umeona, huyu akitoa wimbo leo na huyu akitoa wimbo leo, yani wanakuaga kama wana mashindano fulani. Umeona, na ni kitu kizuri, lakini kwa upande mwingine ni kitu ambacho huwa kinaleta chuki kwa mashabiki. Kwa sababu gani? Leo ALIKIBA sikatoa ngoma, jana Diamond alitoa ngoma, kesho HARMONIZE atatoa ngoma. Inakujaje ugomvi hapo? Mashabiki wataanza kukompea, huyu katoa leo ngoma, bado watu hawajaiangalia ile kesho mwingine. Wewe unadhani aliyotoa leo ngoma itakuwaje hapo?
Kwa hiyo hapo utakosema kwamba hii kitu Mange Kimambi alikuwa yuko right kwa kitu ambacho amekiongea.
Yuko right, lakini yuko right sana. Kwa upande mwingine kweli tuangalie kwa nini wasipeane muda? Kwa sababu unajua hii industry tunataka kuikuza, si ndio? Tunataka kuikuza kivipi? Wakimpa leo muda Diamond au ALIKIBA au HARMONIZE, ile nyimbo itaanza kusikilizwa mbali zaidi, haitakuwa na ile interaction. Umeona? Kwa hiyo itasababisha hii nyimbo ambayo imeachiwa kuangaliwa zaidi na mashabiki. Kwa sababu gani? Leo mashabiki mara wako busy na ngoma hii, mara wako busy na ngoma hii, yani inakuwa
Sasa ndio mshindano wenyewe, soko linachangamka.
soko linachangamka sawa, lakini kwa upande mwingine tunaleta ugomvi na chuki, na ndio maana sasa hivi Tanzania, Watanzania wengi wanakuwa na chuki binafsi. Umeona? Kwa mfano kama mimi leo nimetoa, jana nimetoa nyimbo yangu haijaenda, unategemea nini hapo?
La bifu.
Bifu. Kwa hiyo aheri wangeachiwa muda hata kama nyimbo isienda.
Kwa sababu ALIKIBA ametoa leo, kuna mabala mengine yametangazwa kesho, kesho kutwa, kesho kesho kutwa mtu anatoa,
Yeah. Kesho HARMONIZE anatoa. Na Diamond pia katangaza naye bala lake.
anatoa. Kwa hiyo mabalaa.
HARMONIZE naye katangaza ba. Kwa hiyo sasa hapo
Na ALIKIBA naye kasema hapoi.
hapoi naye.
Kwa hiyo ni mwendo mdundo.
Kwa kuna nini hapo? Wewe unavyodhani. Kwa ndio maana mimi naweza kuona kwa upande mwingine Mange Kimambi yuko sahihi. Kwa sababu hatuwezi kuwa hivyo.
Yeah.
Umeona? Yaani tunawafanya mashabiki wawe na chuki. Na ndio maana tumeona hata Diamond alipoenda kule kupresent kule, si ndio? Lakini tumeona the way wa Tanzania wanavyokuwa na force yani tuna ugomvi sisi kwa sisi. Unaona kuna teams zinagawanyika hapo. Wengine hawapendi hiki kitu, wengine hawapendi. Kwa sababu gani? Unajua kuna vitu vidogo tu kama hivi hapa watu haviangalie. Unajua Mange Kimambi kwa mtu ambaye amemuelewa anaweza akawa akajifunza kitu hapo. Yeah.
Bwana, mchongo ni huo, nyimbo mpya ya ALIKIBA Salute featuring Rude Boy ni moja kati ya ngoma ambayo inafanya vizuri. Video and audio zote ziko YouTube.
Ndio.
Mchongo yani ni kwamba video ya King Kiba imenyoka.
Yeah.
Watu wanakuambia kwamba hatujai kuona video kama ile. Yani ile ni movie. Ushakuona movie za Rambo wewe?
Ni hatari.
Ushakuona movie za Jackie Chan wewe? Sasa nenda kaicheki video ya King Kiba, ALIKIBA, mzee mwenye bongo flava yake Tanzania, East Africa, kwa Afrika nzima sasa hivi ni Rude Boy na King Kiba Salute.
Noma.
Sasa na mimi pia inabidi mchumba wangu nimpige saluti bwana.
Umpigie saluti.
Wewe wako vipi bwana?
Mimi tayari kitambo. Lakini chengine cha kuongezea, ningependa tumalizie na hii hapa kwamba ALIKIBA ni msanii ambaye huwa haweki sana official maisha yake ya kawaida, lakini inasemekana ALIKIBA ni msanii ambaye ana pesa nyingi sana.
Mkwanja.
Lakini cha kushangaza sana leo alipohojiwa katika media fulani, umeona, alisema yeye ni msanii ambaye hana hela, hana pesa.
Hana hela.
Kwa upande wako unaweza ukamzungumziaje ALIKIBA? Julikana kwamba kuna baadhi ya wasanii wanapenda kuexpose kwamba I have something, lakini wengine wanasema mbona hamna kitu hicho, anavimba sijui nini.
Unaweza kumzungumziaje ALIKIBA?
Kwanza kwa maisha ya kisanii ambayo tumezoea sisi, maisha ya kisanii ni kwamba msanii ili mradi ukae kwenye trending sana lazima uwe mtu wa kujimwambafai.
Ndio. Yeah.
Na maana tunaona sasa hivi kama mtu kama akina HARMONIZE, akina RAYVANNY, wakina MBOSSO, wakina Jux, tumeona jana akanunua gari analishoot nini.
Yeah.
Yale ni maisha fulani ambayo tunasema ya kisanii, na sio hapa Tanzania tu, hata wasanii wa huko mbele ni wasanii fulani ambao wanajimwambafai.
Ndio.
Wanakuambia kwamba msanii usipoweka sana maisha yako public ni kwamba kama unakuwa msanii fulani ambaye hauwezi kuzungumziwa kukaa kwenye trending. Ili mradi watu wakuzungumzie na wakutaje sana kwenye platform tofauti tofauti, lazima uwe mtu wa matukio.
Yeah. Ndio.
Moja kati ya kitu ambacho ALIKIBA unajua sio kama matukio hapendi. ALIKIBA matukio aliyafanya zamani sana.
Ndio.
ALIKIBA kipindi hicho na kina Joketi na kina nani. ALIKIBA sasa hivi havai hereni. ALIKIBA hereni alishazivaa kitambo sana.
Ndio.
Kwa hiyo ALIKIBA pia umri wake pia umeenda na pia ameshapitia mengi zaidi toka 2003 tunamsikiliza ALIKIBA.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi ni kipindi ambacho wafanye wengine sasa, hata wengine ambao tunawasikiliza sasa hivi kuna muda ambao ukifika wataacha, kwa sababu tunaona hata wakongwe wale wakubwa ambao wanafanya muziki Marekani, wale ambao walikuwa wanafanya matukio kama haya.
Ndio. So kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ALIKIBA amefake sana naye.
Zamani amefanya sana hizo mambo. Kipindi hicho ndo muziki umekolea kolea.
Kwa hiyo sasa hivi anaanza kutunani sasa kutu
Ni kwamba ALIKIBA sasa hivi kwanza umri umeenda na watoto wakubwa wanamwangalia.
Ndio. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima avikaushie. Hata hawa kina Diamond na kina HARMONIZE, kuna muda fulani ukifika kuna mambo mengine watakaushia.
Watakaushia.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ALIKIBA sio kama kusema labda hela hana. ALIKIBA hela anayo.
Bana, umenijibu vizuri sana mzee. Bana, tunatembea na saluti, si ndio? Hiyo ndio saluti.
Saluti. Mpango mzima. In town.
Saluti mpango mzima. Bana, ni ngoma ambayo inazidi kufanya poa sana kwa mitandao ya kijamii. Bana, ulikuwa na mimi Ndoleli TZ pamoja na nani?
Yeah. Yeah, mimi nijue kwa jina moja tu, Ngovi TZ, lakini kitu kikubwa ni kwamba bonyeza alama subscribe kwa update zaidi, lakini pia usisahau kutufuata Instagram kama TOPLEVELTZ.
Ndio. Yeah.
Asante.
Bye bye.